Na hayo mtazamaji, wa baadhi ya Wakenya wamejawa na matarajio kwamba bajeti ya mwaka huu italenga kupunguza gharama ya maisha na kufufua uchumi. Waziri wa Fedha Ukur Yatani anatarajiwa kuwasilisha bungeni bajeti ya mwaka huu ya shilingi trilioni 3.31 hapo kesho. Bajeti ya mwaka huu itawasilishwa miezi 2 kabla ya wakati wa kawaida ili kutoa fursa kwa wabunge kuidhinisha kabla ya bunge kuvunjwa tarehe 10 mwezi huu.
Macho yote ya Wakenya yataelekezwa kwa waziri wa fedha Ukur Yatani atakapowasilisha bajeti ya mwisho ya serikali ya sasa. Yatani anatarajiwa kutembea mwendo wa mita 650 kutoka makao makuu ya wizara ya fedha hadi majengo ya bunge akibeba mkoba wake utaokuwa na taarifa ya bajeti kubwa zaidi katika historia ya nchi hii ya shilingi trilioni 3.31. Wakenya wanatarajia kuwa bajeti ya mwaka huu italenga kuwapunguzia gharama ya maisha ambayo imezonga familia nyingi katika muda wa miezi michache iliyopita.
Namuhimiza waziri wa fedha Ukur Yatani aangazie sana common man.
Ikiwa umeshaongeza ngano na maziwa hakuna na unga ya sima hakuna na michele imeongezeka, tutakufa njaa.
Bei za bidhaa muhimu zikiwemo maziwa, unga wa ngano, mkate, mafuta ya kupikia, gesi ya kupikia na mafuta ya petroli imeongezeka. Hali hii imewalazimisha Wakenya kukaza kamba na hata kupunguza matumizi ya baadhi ya bidhaa hizo, wakiwa na matumaini kwamba serikali itachukua hatua kuwapunguzia mzigo. Serikali inatarajiwa kutangaza kanuni mpya za ushuru ili kukidhia bajeti hiyo. Halmashauri ya ukusanyaji ushuru inatarajiwa kuchangia shilingi trilioni 2.1 kwa bajeti hiyo, hata ingawa Wakenya na wenye biashara wanalalamika mzigo mzito wa ushuru waliorundikwa, huku wakiwa na matumaini kwamba waziri wa fedha atatangaza ruzuku kadhaa na mipango ya kupunguza mfumko wa bei. Waziri wa fedha atakabiliwa na kibarua kigumu cha kuainisha kati ya kutenga pesa kwenye bajeti kugharamikia uchaguzi mkuu ujao na kuwaridhisha Wakenya wanaolalamikia gharama ya juu ya maisha.